Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na muda huu nina ujumbe ambao ninauleta kwako. Ujumbe huu naomba uweze kutuhimiza katika safari yetu ya kwenda mbinguni, kwa sababu hapa duniani tu wasafiri na wapitaji. Tunaishi kipindi ambacho kinafananishwa na kipindi kile cha Nuhu ambacho watu walikuwa wakila na kunywa, watu walikuwa wakioa na kuoana, watu walikuwa wakifanya anasa za kila aina kama tunavyoona leo. Kipindi hicho kila dhambi tunayoiona leo ilitendeka wakati huo. Lakini palikuwepo na mhubiri mmoja ambaye aliitwa Nuhu. Na mhubiri huyo alipokuwa akihubiri habari za Mungu kwa yale ambayo Mungu alisema naye kwamba jenga safina, na safina hiyo mimi Mungu nitanyesha mvua, na nitakaponyesha mvua nitaangamiza, kwa sababu nimechukizwa na kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu aliposimamia kile ambacho Mungu alimweleza, watu walimdharau, watu walimcheka, watu walimuona hafai, watu walimuona anaongea mambo ambayo haiwezi kutokea, kwa sababu wakati hizo ilikuwa ni adimu kuona mvua. Lakini Nuhu alisimamia lile neno la Bwana ambalo Mungu aliweka ndani ya moyo wake. Nuhu akajenga safina, akamaliza, akafanya kama vile Mungu alivyomwagiza. Na Mungu alivyomwagiza ndivyo alivyofanya. Matokeo yake Mungu alikwenda kutekeleza kile ambacho alichosema na Nuhu. Na ndizo nyakati hizi leo tunazoziishi sasa, ni kwamba wahubiri wanaohubiri kweli ya Mungu hawasikilizwi na watu. Wahubiri wanaosimamia ukweli wa neno la Mungu hawasikilizwi na watu. Ni kama nyakati zile za zamani za Nuhu. Wakati zile za Nuhu, Nuhu alielekezwa na Mungu kujenga safina kama njia ya uokozi, kama njia ya kuokoa watu wasiangamie na maji, wasimezwe na maji, wasife kwa maji ya mvua. Na leo hii ninapozungumza na wewe, safina wetu ni Yesu Kristo. Ukimkubali huyo, umeokoa nafsi yako.
na mauti ya milele. Ukimkubali Yesu, umeokoa maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona jambo hili kama jambo ndogo, lakini ni neno la unabii ambalo litatimia siku moja. Unaweza kukumbuka wakati Nuhu anaeleza watu habari ya mvua itakayonyesha, watu walizarau. Ulikuwa ni unabii ambao ulitimia tayari. Na leo wahubiri wanahubiri juu ya hukumu itakayokuja, watu wanadharau, watu wanadharau, watu wanagairi. Lakini mpendwa, unabii wa kweli ambao ni neno la Mungu, unabii unasema kwamba hukumu iko, wenye dhambi watahukumiwa, wasiomwamini Yesu watahukumiwa. Huo ni unabii. Hata kama utachukua miaka maelfu, hata kama utachukua miaka mamilioni, hata kama utachukua miaka mabilioni, lakini neno la Mungu litatimia kwa wakati wake na wakati unaofaa. Shika sana hilo. Kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa na manabii, yakapita miaka 400. Kuna manabii walitabiri kama nabii Isaya, ikapita miaka 700. Manake inamaanisha nini? Vizazi 7 vikapita. Na wengine wakatabiri miaka 400 ikapita. Lakini ulipofika muda wa Mungu, unabii ulitimia. Yesu akazaliwa na Bikira Mariamu. Nataka nikukumbushe picha ya unabii. Unabii unaweza ukachelewa, unaweza ukachukua muda, lakini unabii haukosi kutimilika. Na kuna unabii ambao wahubiri wa kweli wanahubiri, wanaeleza watu, ila watu wanagairi. Unabii huo ni hukumu ya milele. Usipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu na kumfuata Yesu kama kielelezo wako, kumbuka kwamba huu unabii utatimia vibaya kwako. Na ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumbuka kwamba unabii huu utatimia vizuri kwako. Kwa sababu gani? Tusome kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Unasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yeyote ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo anafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na anayefanyika kuwa mtoto wa Mungu ni yule ambaye ameamini Yesu Kristo kuwa Bwana wake, kuwa mtawala wa maisha yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. 13 anaendelea kusema, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili. Si kwa damu manake nini? Hawajazaliwa na baba na mama wa kidunia. Ama kwa mapenzi ya mwili, hapana, bali kwa Mungu. Wale waliozaliwa na Mungu ni wale wanamwamini Yesu Kristo. Ndugu yangu, nisipende kukuchosha sana. Nisipende kukuchosha sana. Ninachotaka utambue ni hiki. Ikiwa bado haujamwamini Yesu, fanya nguvu umwamini Yesu. Na kumwamini Yesu inahitaji maamuzi yako. Ni wewe kufanya maamuzi kwamba kwanza leo namwamini Yesu. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana, nimalizie na hii. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Sura ya 3 mstari ule wa 9 na wa 10. Hii ni kwa wale ambao wameshampokea Yesu lakini bado wanaendelea na maisha machafu, maisha ya dhambi. Ndio nataka nisome andiko hili ili litusaidie. Ikiwa ulishafanyika kuwa mtoto wa Mungu, lazima uache dhambi, ujitenge na dhambi, umpinge shetani naye atakukimbia. Haleluya. Nasema hivi, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Usitende dhambi. Ikiwa ulishamwamini Yesu, maana yake umezaliwa na Mungu. Usitende dhambi tena. Achana na maisha ya dhambi. Usiwe na tamaa ya mwili tena. Usiwe na tamaa ya macho, na usiwe na kiburi cha uzima. Kwa wale wasichana na wamama, tuache kuwa na tamaa ya dunia. Tuache kuiga namna ya dunia hii. Tuache kuiga mivalio ya makahaba. Wamama wengi wanaenda kanisani, lakini mivalio yao wanavaa kama makahaba. Wanaposuka mitindo ya nywele zao, wanasuka kama makahaba. Maanake wanafuatisha mtindo wa dunia huu, wa dunia hii. Wanafuatisha mtindo wa dunia hii. Usifanye hivyo, mtoto wa Mungu. Sikiliza. Anasema kwa sababu gani hawafanyi dhambi? Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawawezi kutenda dhambi kwa sababu wamezaliwa kutokana na Mungu. Hawawezi kutenda dhambi, watoto wa Mungu hawawezi kutenda dhambi kwa sababu wametokana na Mungu. Sasa kama wewe unaendelea kutenda dhambi, jiulize umekosea wapi ili umrudie tena Mungu. Hii ni kwa wale ambao tayari walishamwamini Yesu. Jifunze umekosea wapi, tubu. Tubu na Mungu atakusamehe. Bwana akubariki. Bwana akutie nguvu. Jitahidi sana. Ufalme wa mbinguni unatekwa na walio na nguvu. Kwa nguvu ndipo tunauteka. Na wokovu ni gharama. Wokovu sio kwa midomo. Wokovu sio kwa sababu ninajua kusoma Biblia. Wokovu ni lazima ufanye gharama. Na gharama ya wokovu ni kuishi neno. Gharama ya wokovu Ni kukataa tamaa ya mwili. Gharama ya wokovu ni kuvunja kiburi cha uzima. Gharama ya wokovu ni kukataa tamaa ya macho, kushinda tamaa ya macho. Bwana akubariki sana. Maombi yangu ni kwamba dumu katika neno, dumu katika maombi. Shirikiana na wandugu wapendwa ambao wameokoka kweli kweli, ambao mtahimizana na kuongozana katika neno la Kristo, neno la kweli. Ukiendelea hivyo, utadumu katika neno, na Yesu atakaporudi atanyakua nafsi yako, atakunyakua nawe utakuwa mweri. Bwana akubariki. Kwa maneno haya machache, wacha yaweze kutusaidia kuendelea na kudumu katika upendo wa Mungu, tukimsubiri Bwana Yesu ajapo tutamlaki hewani. Na Bwana akubariki. Amen. Asante.